Jina langu naitwa Juma Musa, natokea Isamilo. Mi nilizaliwa Kigoma. Baada ya kuzaliwa Kigoma, nilitoka Kigoma na miaka 6. Baada ya kutoka Kigoma, mama alinihamishia Mwanza, nilikuwa nakaa kwa babu. Baada ya kukaa kwa babu, nimekaa nimesoma, nilifika mpaka la 6. Babu akataka anirudishe kule kwa baba yangu, lakini mimi nikagoma. Sababu aliniambia kwamba nikurudishe kule, mimi nikamuuliza, je, swala la elimu? Akasema kwamba ni wewe utajua huko huko. Sasa mimi nikafikiria nikienda kule siwezi nikasoma. Naweza kafikia shambani toka kule mikono migumu, kwa hiyo nikakataa, nikahamia kwa bibi. Baada ya kuhamia kwa bibi nimekaa kaa. Baada ya bibi kusafiri, amesafiri ameenda kwa mjomba, ndio nikaenda mtaani. Niona ni watu wanapigana mpaka kuuana. Mwingine alikuwa anamdai mwenzake redio, akawa amemfungia kwenye gunia akampiga, ni kuanzia ile mida ya saa 7 mpaka saa 12 anampigaga tu, ameweka mwenzake ndani ya gunia mpaka mwenzake akauawa. Na mengine niona wengine wanachomana sindano, ile masindano ya jalali ambayo ishatumika kwenye hospitali, mtu anachukua anamchoma mwenzake. Lakini mvua ikinyesha wakati tunajikinga. Kwanza ikinyesha lazima utasikia kama vile maji kama vile yanaanza kuwasogelea. Mnanyanyuka mnajikinga, ikikata na wenyewe ndio mnaendelea kulala.
Back Home House ina utaratibu wa kwenda mitaani mara mbili kwa wiki, inakwenda kuzungumza na watoto, kujenga mahusiano huko mitaani na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Na watoto wanapoingia hapa ni kwamba wanapata huduma mbalimbali, na hao watoto huwa tunawapokea baada ya kuwa tumezungumza nao kutoka kule mtaani. Kwa hiyo huyu Bwana Juma sisi tulimpokea siku nyingi, na baada ya kuwa ameingia katika kituo chetu, basi alianza kupata huduma mbalimbali, ambapo huduma ya kwanza alipata huduma ya kiushauri, lakini huduma ya pili alipata huduma ya malazi, na huduma ya tatu alipata huduma ya afya, lakini pia na chakula. Na baadaye tuliweza kufika hatua ya kuweza kwenda kumtembelea nyumbani kwao, na baada ya kutembelea nyumbani kwao basi tuliweza kujua mazingira ya familia yake ipoje, na baada ya hapo tuliweza kurudi naye katika senta.
Kwa kweli mimi nawashukuru Upendo Daima kwa sababu wamenisaidia mwanangu Juma. Alikuwa hapa, alikuwa ameishia, amekuwa wa mitaani. Lakini nashukuru Mungu, Upendo Daima wamemkuta huko wakambeba mpaka sasa hivi yuko hapo anaendelea vizuri. Nawashukuru sana.
Shule yetu ina muunganiko wa matabaka matatu. Tunao manne. Tunao darasa la awali ambao wanaanza wakiwa na miaka 5 mpaka 4 mpaka 5. Tunao wanafunzi wa kawaida ambao wanaanza darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Tunao MEMKWA ambao ni wanafunzi tunasema ni kwa Kiswahili chepesi wanasema ni wale walioikosa elimu ya msingi kwa umri sahihi, lakini tunao kitengo cha elimu maalum wenye ulemavu mbalimbali na mahitaji maalum mbalimbali. Lakini shuleni kwetu kwa upekee tunacho wanafunzi wa MEMKWA ambao tulikisajili kwa makusudi ya wanafunzi wanaotoka kwenye kituo cha kulelea watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu cha Upendo Daima, ambao tunao madarasa yote kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Wale watoto wanapoletwa hapa wanakuwa na mazingira yao ya kipekee. Wengi wanakuwa wametolewa katika mazingira ya mitaani, ambao tabia zao wakiwa wanakuja hapa zinakuwa Bado ni changamoto. Lakini kwa shule, kwa sababu tunavyo vitengo vya malezi na unasihi, wamekuwa wakifanya kazi kubwa angalau kuwachukua kwa upekee wao na kuwalea kwa lengo la kuwabadilisha, kichukulia kwamba wamekuwa katika mazingira ya kujilea wenyewe mtaani. Kwa hiyo walimu wamekuwa wakilizingatia hilo, na mwisho wa siku watoto wanakuja kuwa wazuri na wa kuigwa. Kwa hiyo shule, uongozi wa shule, walimu, tumekuwa na ushirika wa karibu sisi pamoja na kituo kinachowalea cha Upendo Daima, na hata wanapokengeuka ikatokea tabia za kitofauti ambazo ni hatarishi kwa watoto wenzao na wao wenyewe, tumekuwa tukiwasiliana na walezi wao kituoni kwa lengo la kujadili kuona namna ya kuwa.
My name is Christata Komba. I'm the center manager of Malinde family. Thank you for showing up and see our clips of Upendo Daima Mwanza. As you saw, we Upendo Daima, we did a lot for the children of the street, and we are still working with them, supporting them, unify them to their family. Normally here in Upendo Daima, as you saw at the picture shows behind that, most of the families are so poor and are still depending from others and they're depending from Upendo Daima. So all in this, we are struggling to educate them, to give them knowledge, skills on how to support their kids. As you saw the pictures in the streets, how the children are looking, all the children that are looking for the love. So love is the big word for Upendo Daima. And according to the name love, Upendo Daima children are the one who came with this name. So we are looking for different areas, different parts of Tanzania and outside Tanzania to show love to the children of Upendo Daima.